Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Niko hapa kukuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea duniani katika vyombo vikubwa vya habari, yale yote ambayo yana happen kuhusiana na mastaa mbalimbali. Na habari kubwa tu ni kuhusiana na msanii Zuchu rasmi ameweza kukutana na mpenzi wa Jay-Z ambaye ni mwanadada mwanamuziki huyu BEYONCE, nguli wa muziki huko nchini Marekani. BEYONCE ameweza kukutana rasmi na mdada mrembo kutokea nchini Tanzania katika bara Afrika ambaye ni Zuchu katika tuzo ambazo ziliweza kufanyika weekend hii huko katika jiji la Miami, tuzo za BET. So bana Zuchu ghafla tu aliweza kukutana na mrembo huyu BEYONCE katika eneo moja ambalo Zuchu aliweza kumuona BEYONCE na akawa amemfuata kwa ajili ya kwenda kujitambulisha kwa kuwa tayari Zuchu anafahamika rasmi huko na masupastar mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujionyesha zaidi kwa sababu tayari yeye ni mpenzi wa Chris Brown. Sasa mastaa mbalimbali huko nchini Marekani wanamfahamu tayari na wameendelea kuona yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa BEYONCE bila ihana aliweza kumuona Zuchu na akawa amemuuliza hivi kwamba wewe ndio Zuchu ambaye una deti na msanii Chris Brown kutokea hapa nchini Marekani? Zuchu akajibu ndio, ni mimi. Pia ni msanii ambaye ninafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania huko bara la Afrika. Pia nimekuja huku nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kukikuza kipaji changu, pia kuendelea kuwa karibu na mpenzi wangu Chris Brown. Sasa BEYONCE alichofanya tu aliweza kuwaita waandishi wa habari pale pamoja na kamera na wakawa wamepiga picha. Hichi ni kitendo ambacho BEYONCE kimempendeza sana kwa sababu hajategemea kauli ya Zuchu, kauli ya unyenyekevu. Dada huyu ni mpole sana, BEYONCE alimsifia sana. Pia aliweza kumsifia kwa mume wake Jay-Z huko nchini Marekani katika tuzo kubwa ambazo ziliweza kufanyika huko katika jiji la Miami, tuzo za BET weekend hii. Na huwezi amini bwana, Zuchu kwa sasa jina lake limeendelea kuwa kubwa zaidi, na Chris Brown ameendelea kufanya kila namna kwa ajili ya kuweza kumfanya mpenzi wake Zuchu kuweza kuwa famous nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Wewe hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri kila siku. Asante.